Kubwa tumekuwa na mkutano mzuri wa kupokea tathmini ya utendaji kazi ya wakandarasi wetu, kwa sababu swala la kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, mbali ya kusafisha inaongelea habari ya kusafirisha, lakini inaongelea habari ya madampo yetu na inaongelea habari ya kupendezesha. Kwa hiyo tumekuwa na tuliamua kufanya tathmini baada ya kusikia kwamba wananchi wameamka kufanya usafi, lakini takataka haziondoki kwa wakati. Kwa hiyo tukabidi tufanye tathmini. Tunao wakandarasi na vikundi katika mkoa wa Dar es Salaam 256. Kati ya hivyo, katika tathmini yetu wakandarasi na vikundi vinavyofanya vizuri ni 73, nao ni sawa na asilimia 28. Kwa hiyo wengine wako katika wastani na vikundi na kampuni kama 12 hazifanyi vizuri. Kwa hiyo tumepeana majukumu ya kwenda kubadilika na kwenda kufanya kazi. Tathmini hii ikiendelea hivi itakuwa ndio kigezo cha kupeana kazi au kutokupeana kazi. Lakini tumekuwa na mkutano mzuri, lakini na wenyewe wameibua changamoto ya malipo, ada, lakini pia na dampo letu bado lina changamoto. Lakini hiyo isitukwamishe sisi kupendezesha Dar es Salaam yetu na kutimiza majukumu ya msingi. Kwa hiyo serikali imejipanga kuona kwamba angalau kila halmashauri iwe na dampo lake. Hali ya dampo kule, lile ni dampo la kizamani. Dampo letu sio la kisasa. Kwa hiyo wote tunapeleka takataka sehemu moja. Kwa hiyo tutaona kwamba Kinondoni wawe na dampo lao, Kigamboni wawe na dampo lao, lakini madampo ya kisasa ambayo yanafanyiwa sorting ya zile takataka. Lakini taarifa ni kwamba kuna watu wawekezaji wamejitokeza wa kutaka kubadilisha hizi taka kuwa umeme. Kwa hiyo mazungumzo yameanza na Wizara ya Nishati kwamba wanaweza wakauza umeme kwa serikali, alafu wakija huku wawekeze katika madampo haya, yawe madampo ya kisasa, lakini wazalishe pia na umeme. Kwa hiyo changamoto ya madampo ipo, na hili tunakwenda kulishughulikia kwa maana ya kuhakikisha kila halmashauri inatenga fedha kuwa na dampo la kisasa, sio kama hili lililopo sasa. Pamoja na kukutana kufanya tathmini, tumepeana pongezi kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ni jiji la 6 Afrika kwa usafi. Kwa hiyo tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi, tukatoka katika namba 6 tukaenda hata namba 1, na Tanzania ikawa mfano, nchi zingine zinakuja kujifunza kama watu wanavyoenda Kigali. Kwa hiyo pamoja na mafanikio, ili tufanye vizuri, ipo sasa changamoto ile kwamba tunafanya usafi lakini takataka haziondoki kwa wakati. Ndio maana tukaamua kufanya tathmini. Kwa hiyo tuna wakandarasi na vikundi vinavyofanya usafi na usafirishaji wa taka 256. Na tathmini yetu inaonyesha nani anayefanya vizuri, nani anayefanya wastani na nani anayefanya vibaya. Kwa hiyo wanaofanya vizuri katika 256 ni 73 tu, nao ni asilimia 28 tu. Na wanaofanya vibaya kabisa ambao hata leo nilipaswa niwafukuze ni 12. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wastani, wanaofanya wastani na wanaofanya vibaya ni zaidi ya asilimia 62. Kwa hiyo tumekutana, wabadilike, wafanye kazi. Tathmini tutaifanya tena mwezi wa 3. Trend ikiendelea hii, kwa kweli manake mtu ameshindwa kazi, lakini tumepeana nafasi ili waweze kubadilika, kwa sababu na wenyewe wanao hoja ya malipo, na tumeagiza wakurugenzi walipe, lakini pia namna ya kuboresha dampo lililopo sasa. Wakati mwingine wanakosa mafuta, nimeagiza hapa wanaohusika na dampo wawepo na mafuta ambayo yanasaidia namna ya uingizaji wa takataka, magari ya kuingia na kutoka katika dampo letu.